Zugu. Vipi kaka? Mbona kama mithili ya mtu unayetafuta kitu? Kuna kitu chochote umepoteza?
Hamna, ila nimekaa sana chini hapo sasa nikajikuta nimechoka, ndo nikaamua nimekumbuka michezo ya kitoto dama, nikawa nacheza cheza kidogo.
Sawa, haina shida. Vipi lakini safari yako? Umefanikiwa huko ulipokwenda?
Nimefanikiwa. Nimefanikiwa. Na ndio maana nimekuja kukupa taarifa kwamba nimerudi. Lakini ngoja basi niwaage hapa, maana nimekaa sana nimechoka.
Basi sawa, pole sana kwa kusubiri. Maana nilitoka mara moja na shemeji yako tulienda sokoni.
Sawa, basi kesho nitakupitia asubuhi tukiwa tunaenda kazini.
Zubeda. Vipi?
Hamna kitu. Sasa mme wangu, jambo hilo ndio lilikuwazisha hivyo kweli? Kwani hiyo pesa wewe ulimpa au ulimwazima?
Nafahamu kuwa hiyo pesa nilimwazima. Lakini kinachoniumiza, kwa nini atumie mbinu ya uongo ili nimpatie hiyo pesa? Kwani angeniambia kama ana shida mimi nisingempa?
Huenda alitumia mbinu hiyo ili umpatie pesa kwa haraka. Kikubwa hapo wewe ni kusubiri hiyo siku ya ahadi ambayo mmeahidiana kurejeshea hiyo pesa, na sio kuangalia hiyo mingine. Alafu usiku umeenda sana, twende tukapumzike ili kesho uwahi kazini.
Tangulia, nakuja.
Twende wote basi.
Ah, shemeji, za asubuhi.
Salama shem, za wewe nyumbani?
Ah, sisi ni wazima kabisa. Vipi leo? Mbona asubuhi kama konda daladala, imekuwaje?
Ni kawaida yangu kudamka. Hata hivyo leo nimechelewa sana. Huwa nadamka ili nimwandalie mume wangu kifungua kinywa. Vipi na mbona wewe asubuhi asubuhi leo?
Ah, mimi ndo nimemfuata huyu bwana ili mradi twende kazini.
Aya, ngoja nikuitie. Ila ingekuwa vizuri na wewe tukaingia wote ndani. Pate hata kifungua kinywa shem.
Ah, shemeji tayari. Hapa tayari kabisa mimi nimeshashiba.
Aya, ngoja nikuitie.
Tukifanikiwa hawapendi, tukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu. Tukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi, tukiwa na furaha hawapendi, ni wivu, oh, wivu, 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 wivu. Yeah.
Nilikuwa nakuja kwako Shem, na imekuwa kama bahati tumekutana hapa.
Ni kweli usingenikuta, maana nilikuwa naelekea sokoni ili niwahi kupika.
Basi sawa, Hata hivyo nilikuja kumfuata Makopo, nilikuwa nataka tu tukaangalie mpira. Si unajua leo chama letu linacheza shem.
Ah, nyumbani hajafika bado, na mimi nimetoka huko muda si mrefu.
Ah, basi nahisi itakuwa ikatangulia bandani.
Alafu nimekumbuka kitu. Ndio nini huko bandani mnashangilia mpira mpaka mnavua jezi? Maana mwenzio amerudi nyumbani, amepindua mpaka nguo kwa ajili ya kushangilia huo mpira wenu.
Alikuja huko amepindua jezi?
Ndiyo.
Ni lini hiyo shemeji?
Sikumbuki vizuri, ila ni mawiki haya haya hivi karibuni.
Ah, sio kweli shem. Maana tuna muda mrefu sana tujaenda kuangalia mpira. Maana hata mashindano yenyewe ndio kwanza naanza leo.
Sasa mbona yeye aliniambia kwamba aenda kuangalia mpira?
Labda kama alienda uwanjani kuangalia mazoezi, lakini sio bandani kuangalia mpira. Sasa shem, acha basi mimi nitangulie. Jamaa kama atarudi, wote mwambie mimi nishatangulia bandani na siti yake nitamwekea.
Ah, sawa.
Hatuna aminiana, hatuna karibishana na tunapendana, lakini moyo unaficha vingi. Ah, unayemwamini na adui, unampa siri we hujui, furaha tu usoni, moyoni amejaa na wivu. Hatukifanikiwa hawapendi, hatukipata kitu hawapendi, mapenzi yana raha hawapendi, ni wivu. Hatukivaa vizuri hawapendi, tukila vizuri hawapendi, tukiwa na furaha hawapendi, ni wivu, oh, wivu, wivu, wivu.
Hivi wewe ni mara ngapi nimekuambia usije huko bila ruhusa yangu? Kwa nini hutaki kunisikiliza? Unanitafuta nini wewe?
Nimekupigia sana simu upokei. Nikajua tu utakuwa umebanwa na kazi. Ndio maana nikaona nije huku, maana kuna jambo nahitaji nikwambie.
Kwa nini nimekwambia mimi nyumbani sirudi? Ungenisubiria nyumbani ingekuwaje?
Lakini ninachotaka kukuambia kina umuhimu sana. Nisikilize tafadhali.
Kitu gani unataka kuniambia?
Wakati nafanya usafi pale nyumbani, kuna kitu nimekikuta. Kimeniogopesha sana.
Kitu gani?
Nashindwa kukielezea kwa jinsi kilivyo. Lakini kimefungwa na kitambaa chekundu. Na nimekuta kimefukiwa pale nje kwenye mlango wa kuingia ndani.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Ndiyo, nina uhakika mume wangu. Twende ukakione.
Sawa. Hebu nisubiri nijiandae mara moja twende wote. Oya Mzugwe, mimi natoka mara moja naelekea nyumbani.
Vipi? Kuna tatizo?
Ndiyo, ila sio kubwa sana. Ni uoga tu wa shemeji yako. Eti anasema kuna kitu amekiona kimefukiwa nje ya mlango wetu. Kwa hiyo kinamtisha sana. Nataka niende tu nikamlizishe. Ila narudi muda sio mrefu sana.
Poa. Ila usichelewe basi mwanangu.
Poa basi, ila huyu jamaa anayekuja kumwaga mchanga hapa, akija muangalie vizuri, asizidishe huku kwenye mashine.
Ama maisha.
Ah, basi poa, haina shida.
Kweli mimi sikujua kwamba unaweza kuwa na mawazo mapana kiasi kile. Yaani nilivyomuongopea kuhusu Michael. Kaingia mwenyewe kiulaini. Yaani kirahisi. Mpaka hata sikufikiria kama anaweza kuwa mwepesi kiasi kile. Yaani sio siri. Sijui hata nikupe zawadi gani chuchuchu wangu.
Kwa hiyo leo ndio umeamini kwamba nina ushauri unaweza kukufaa kwa ajili yako?
Sio leo tu. Ukweli una mawazo mazuri mno. Yaani ubongo wako uko very wide. Mimi sikudhani kabisa kama unaweza kanipa ushauri mzuri kama ule. Afu ukizingatia siku ile ulivyong'ang'ania, wewe mwambie tu akitaka ajue tu kama mimi mke mwenzie, basi nikawa basi natetemeka, nikajua huyu anataka kukiharibu.
Lakini ulivyokuja kuleta lile wazo wa kumdanganya kuhusu Mike, ah we. Ndio maana nakwambia natamani sana kufanya mambo mengi sana na wewe Lazizi wangu.
Hayo mambo mengi ya ahadi mimi siyataki. Ninachotaka tu mimi ni kuwa halali kwako. Kuiba kila siku mimi nimeshachoka. Unadhani mimi nafurahia na hii hali ya kuwa kama mwewe kuvizia vifaranga vya kuku?
Una shida yake visilani tu. Yaani muda wote jambo kidogo nakasirika.
Tangu aondoke mpaka sasa ni muda gani umepita?
Ni muda mrefu bosi, yaani tangu asubuhi. Na unafahamu yeye hapa ndo kila kitu, na wateja wanafuata tofali zao. Huoni kama ni hasara?
Kwani ina maana alivyoondoka kukwambia wapi anaenda?
Kiukweli hakuniambia wapi anakwenda, na hii ndio imekuwa tabia yake siku hizi, kila siku hii ndio tabia yake.
Oh, basi sawa, nitalifanyia kazi hilo.
Halo? Halo? Yaani sijamaliza kuongea.
Sasa mke wangu, yaani hichi kitu ndio kimekufanya uje uniite mimi kazini nirudi nyumbani?
Maganga, hiki kitu sio cha kawaida. Acha kudharau.
Hata kama, lakini sio kwa kitu kama hiki.
Aya, we dharau.
Kitu gani ninachokishangaa kwangu?
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimefuata nini kwako? Anyway, kwanza mmependezana sana. Ongeleni. Naona maisha sio mabaya. Hivi Maganga, yaani umejisahau kabisa kama kwangu na damu yako, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Hey. Hivi wewe una akili kweli? Sasa kwa taarifa yako hapa siondoki mpaka nijue hatima ya mwanangu ni kitu gani.
Tukivaa